Kwa ofisi ya baba mchungaji kiongozi na ni askofu pia, asanteni kwa kunialika. Ni muda kidogo toka nimefika hapa, na nilivyofika nikaanza kushangaa shangaa kwa baraka kubwa ambayo Mungu amewafanikisha. Nyumba ya Mungu nzuri inapendeza. Mshangilie Bwana. Basi nataka nitumie muda huu, si uko tayari eh? Mimi naamini hujachoka, si ndio? Amen. Nataka nifundishe, alafu tukirudi tunarudi na maswali. Unasemaje? Sawa eh? Haleluya. Ila vijana wa leo sijui kama mnaitambua neema kubwa mlionayo. Sijui kama mnatambua hivyo. Si tumepitaga huko kwenye ujana wa age yenu, hatukuwa na hizi semina. Ile kwamba tuko hivi ni neema kubwa sana ya Mungu. Sasa unapopata muda wa kujifunza namna hii, andika, soma, chukua, nenda kafanyie kazi. Sawa eh? Andika, rudi nyumbani, muda wako tafuta, rudia notes zako, chukua, weka kwenye mati. Amen. Halafu ni director wa maisha yako ni wewe. Mwambie jirani yako, director wa maisha yako ni wewe. Sawa eh? Sawa mtu wa Mungu eh? Unanielewa lakini? Bwana Yesu asifiwe. Kipindi changu nilichopewa kinasema ni somo la mahusiano. Ni sawa? Ni somo la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaanza kuingia huko ndani juu ya hili somo, naomba nianze na utangulizi. Katika maisha haya tulionayo wanadamu, kuna makundi mengi sana ya mahusiano, makundi mengi sana. Na yote yana nafasi tofauti tofauti huku kwenye moyo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Vijana, Bwana asifiwe. Huku ndani, huku kwenye moyo huku, mimi wakati mwingine huwa naita kama kuna vyumba sijui, yaani unikubalie tu, kuna Kiswahili kingine naweza kukitumia labda kikawa sio rafiki sana, lakini ukiangalia kuna mahusiano ya mimi na Mungu, si ndio? Ni kama ulivyo wewe na Mungu. Lakini pia kuna mahusiano ya wazazi, mahusiano ya ukoo, mahusiano ya ndugu kwenye ukoo, si ndio eh? Lakini kuna mahusiano ya marafiki. Na hawa marafiki, kwa sababu unatumia muda nao mrefu, kuna namna wanakunoa kuelekea vile mnavyoongelea kile mnachokiongelea, na yenyewe ni mahusiano. Lakini kuna mahusiano ambayo tunasema ni urafiki unaoelekea kuja kuwa mke na mme. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna makundi mengi mengi. Ukianza kugroup kwa namna ya kuweka makundi makundi juu ya mahusiano, kuna makundi mengi. Si ndio mtu wa Mungu? Haleluya. Lakini vyote hivi vikundi huku ndani ya moyo, huku ndani ya moyo, kila mmoja ana chumba chake. Halo. Wadada, Bwana asifiwe. Wadada, Bwana asifiwe. Baba ni mwanaume, si ndio? Halo. Baba ni Lakini ana nafasi yake fulani hapa. Mimi nilikuwaga mtoto wa baba. Alafu naomba nitakuwa natoa experience zangu na baba yangu. Nilikuwa mtoto wa nani? Nakwambia hivi, unavyoniona leo hivi ni matokeo ya baba yangu, alikuwa anaitwa Emmanuel Mabula. Alishafariki. Nakwambia hivi, baba yangu alikuwa dadi. Unanielewa? Baba yangu alikuwa nani? Dadi. Enzi hizo, askofu, enzi hizo sekondari. Kwanza hakukubali nikasome bodi. Nilisoma day Shinyanga huko, na nilinunuliwaga kibaskeli Phoenix. Unanielewa? Halafu kila siku asubuhi nilikuwa napewa shilingi 5. Unanielewa? Lakini oh, haleluya! Yaani baba yangu alikuwa dadi. Kwa hiyo maisha yangu kokote nilikokuwa napita haunitishi maisha. Yupo nani? Yupo nani? Yaani huku kwenye moyo alikuwa dadi. Kwa hiyo mimi nikifika sehemu nasema Mungu Baba, nipe nafasi. Kwa sababu nina picha ya baba ambaye alikuwa dadi. Unanielewa? Huyo ana chumba chake kwenye moyo. Wadada, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wadada, baba ana nafasi yake huku ndani, si ndio? Mjomba na yeye ni mwanaume, na yeye ana kaka uliyezaliwa naye tumbo moja, naye ni kaka, naye ni mwanaume, na yeye ana yule mkaka ambaye anakuambia I love you sweetie, my kapeti, my nini, my nini, na yeye ana. Mimi nimenyamaza. Haleluya! Wakaka, Bwana asifiwe. Wakaka, Bwana asifiwe. Basi bwana, mdogo wangu anayenifuata ni mtoto wa kiume. Ni baba mtu mzima, lakini anadeko mpaka leo. Alikuwaga mtoto wa. Unaelewa? Mimi naongea ambao nimeuishi na nimeuona. Bwana asifiwe sana. Wakaka, Bwana asifiwe. Mama ni mwanamke, si ndio? Lakini ana nafasi kwenye moyo wako kijana wa kiume, si ndio? Na kuna namna wakati mwingine unapotafuta mtu wa kuoa, unakofanyia ulinganifu, ni Kiswahili kizuri eh? Unakofanyia ulinganifu ni kwa mama bisha. Si ndio? Kuna vielementi fulani, kuna vitu ambavyo viko kwa mama yako unatamani na ambaye atakuja kuwa mke awe na wakati mwingine watoto wa kiume imewagharimu sana. Kila leo nakwambia huyu sio sawa, huyu sio sawa. Nakwambia hivi, ukichukua picha ya mama ukataka 100% awe kama mama, utatafuta sana na tutakubandika mikono sana ya kukuombea. Lakini kuna sehemu tu ni kama batani unatakiwa kubonyeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na kwa watoto wa kiume, mama ana nafasi yake, dada ana nafasi yake, shangazi ana nafasi yake, lakini yupo yule pia ambaye inawezekana mko kwenye hatua za kuelekea kwa mme na mke, inawezekana mmeishaenda na kujitambulisha, na yeye ana nafasi yake. Na haulali bila kutuma ka message.
Na wakati mwingine mkipigiana simu, kata basi, kata na wewe, kata. Mi najua hapa hawapo, najua hapa hawapo wa hivi. Haleluya! Kijana wa thamani, haleluya! Yote hayo ni mahusiano. Lakini leo tunataka tuongelee urafiki, uchumba, ndoa. Emsema urafiki, uchumba, ndoa. Tunataka tuongelee hayo mahusiano, si ndio eh? Kama rafiki uliye naye huna mpango wa kumuoa, huyo tunatoa kwenye hiki kitu tunachojifunza leo. Amen. Tunataka tuongelee urafiki ambao lengo lake ni kufika hii hatua ya tatu. Wazi, mbele, nuruni, bila kujificha. Amen. Amen. Haleluya. Sasa nataka nitoe pointi za kuzingatia katika mahusiano. Pointi za kuzingatia. Pointi za kuzingatia. Upo lakini? Upo eh? Upo mwana wa Mungu. Pointi ya kwanza, kumpenda Mungu. Kumpenda. Kumpenda. Ngoja nianze kwa kusema hivi. Kama kweli umeokoka, kama kweli umeokoka na unamaanisha kutoka kwenye vilindi vya moyo wako ya kwamba nimeokoka, moyo wako unampenda Mungu sana. Kuna mahusiano fulani na Mungu ambayo yana control kila kitu kwenye maisha yako. Kila kitu kwenye maisha yako. Narudia, kama kweli umeokoka, hello, na una kusudio la kumlaki Yesu mawinguni, huku ndani kuna kumpenda Mungu sana. Amen. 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 Maisha yako hautaishi kwa kuogopa watu. Utaishi kwa kuwaheshimu, lakini ukimheshimu zaidi Mungu, moyo wako, kila kinachopita kwenye maisha yako kiko controlled na Mungu. Hello? Hello? Hautaishi na sura mbili ya kwamba mtaani una sura yako, kanisani una sura yako. Hapana. Kwa nini? Una uhusiano fulani na Mungu wa hatari. Na ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, ina control mpaka ongeaji yako, ina control mpaka mwendo wako, ina control mpaka mavazi yako. Mimi sijui kama unanielewa. Kinywa chako kitajaa kutaja Mungu Mungu kila mahali. Kwa nini? Amejaa huku ndani. Asifiwe Jehova. Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtashika amri zangu. Nisikilize. Ukimpenda Mungu, Bwana asifiwe. Ukimpenda Mungu, ukimpenda Mungu, kile Mungu anachokisema, kuna wakati utakuwa una kitu fulani hivi, lakini ukiangalia jinsi ulivyo na Mungu, Ukiangalia jinsi unavyompenda Mungu, utakiacha sio kwa kuwaogopa watu, sio kwa namna yoyote, isipokuwa unalinda uhusiano wako na Mungu. Unalinda uhusiano wako na Mungu, ya kwamba kwa masilahi mapana ya mahusiano nilionayo na Yesu, hili ninaliacha. Kwa hiyo kuna vitu utaviacha hata kama unavipenda. Kuna marafiki utawaacha, sio kwa namna yoyote, isipokuwa unaona hawa marafiki wananikosanisha na Mungu. Kuna mahali utajitenga kushiriki kwa sababu kuna kukosanisha na Mungu. Unalinda nini? Uhusiano wako na Mungu. Wadada, Bwana asifiwe. Wakaka, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako kumpenda Mungu. Mwambie maanisha kumpenda Mungu. Haleluya! Kwa sababu siri kubwa iliyomo katika kupenda ni kubadilishwa na kuwa vile apendavyo Mungu. Amen. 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 Kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine nakutana na maswali. Kuna mwingine akaniambia, sasa mwalimu, mimi kila tu nikija wanakuja tu watu ambao sio Wakristo wanataka kunioa. Sasa mimi nimeomba, nimeona tu niendelee. Halafu mtumishi kwanza anapoongea yeye mwenyewe anatetemeka. Halafu atabadilika tu huko ndani. Watoto wetu, vijana wetu ndani ya kanisa, naomba niseme madhabahuni, tulia kwa Mungu, atakupa Mungu wa kwako. Haleluya! Pointi ya pili, unaandika, si ndio eh? Kujiandaa kuwa mume au mke bora. Kujiandaa kuwa mume au mke bora. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokuwa kijana nilikuwa mkimbiaji wa mbio. Usiniangalie sasa hivi siwezi kukimbia sana. Nilivyokuwa kijana, na mimi niliwahi kuwa msichana eh? Amen. Amen. Kadogodogo ambako kanatimua mbio sana. Zile mita 100, mita 10,000. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi sana kabla ya kwenda kwenye mashindano ya UMISETA, mashindano ya UMISHUMTA enzi hizo. Yaani basi ilikuwa tu ni burudani, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunajiandaa kwa muda mrefu sana kabla ya kufika siku husika. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize kijana wa thamani. Kama kwako wewe kijana wa kiume una kusudio la kuja kuwa mume wa mtu, anza kujiandaa sasa hivi. Unanitizama eh? Nitizame, kaza macho kama Yesu vile alivyokuwa anaingia Yerusalemu, na mimi nakwambia hivi, kijana wa kiume jiandae. Amen. Na maeneo ya kujiandaa kwa kijana wa kiume. Eneo la kwanza, jiandae kubeba wajibu wa kutegemewa na familia. Kijana wa kiume, Bwana asifiwe. Jiandae, jiandae, jiandae kubeba wajibu wa kutegemewa na familia. Wakina mama walioko hapa, ningewasimamisha alafu kila mmoja aongee. Wangekwambia jinsi ambavyo akiwepo baba kuna namna fulani, kuna utulivu. Kwa nini baba anatizamwa kama vile ndio kama ni meneja au sijui ni mkurugenzi, yani ndio kichwa cha ile nyumba. Kwa hiyo wewe baba, wewe mume mtarajiwa wa mtu, Wewe baba mtarajiwa wa mtu, jiandae ya kwamba kuna siku kuna mabehewa huko nyuma yatakuwa yananihitaji. Hata kama sasa hivi uko wewe tu na chumba chako sijui na nini hapo na nini hapo na nini hapo, kumbuka kuna wajibu unakuja. Na kama kuna wajibu unakuja, anza kufanya maandalizi kisaikolojia. Mwalimu wa uchumi amefundisha hapa, fanya kazi. Amen. Haya mambo unaoa alafu unatufanyia mwali wetu kila siku, unasema leo unaenda kutembea kwa askofu, unaenda kumjulia hali, kumbe unategeshea muda wa kula. Hapana. Amen. Fanyeni kazi watoto wetu wa kiume. Amen. Mimi sikatai, changamoto zipo sana, zipo kwenye kitu cha uchumi, na hakuna vita kali kama vita ya kiuchumi, lakini Mungu ni mwaminifu. Amen. Hata liwe giza namna gani, lazima tu kuna asubuhi moja inakuja itapambazuka. Jiandae, fanya kazi, nunua kitanda, nunua hiki, fanya hiki, fanya hiki. Usiishi kwa kutizama hapa, tizama kesho, kesho kutwa, lini, nini, nini, nini. Bwana asifiwe sana. Vijana wa kiume, Bwana asifiwe. Jiandae. Lakini pointi ya pili kwenye kujiandaa, kama wazazi wako hawako kwenye ile uwezo wa kutoa mahali. Kwetu kule wazazi ndio huwa wanatoa mahali. Lakini kama mzazi wako hana nafasi hii, utamkataa kwamba sio babako. Hautafanya kinachowezekana ili ipatikane mahali ya kutoa. Tafuta hela ya mahali. Usije kutuomba kanisani hela ya mahali. Nitizame vizuri unione. Ngoja na mimi nisogeze miwani nikuone. Kijana wa kiume, Bwana asifiwe. Tafuta hela ya mahali, ukatoe mahali kwa huyo mdada nyumbani kwao. Tafuta. Kama mzazi wako ana nafasi na yeye atatoa, sawa. Lakini kama mzazi wako hana, jiandae, anza kudunduliza. Weka nini kibubu, weka. Amen. Na nyie wadada, kama unamuona mkaka wa watu hayuko kwenye ile mahali kubwa hivyo, nong'oneza kwa wazazi. Sio unaacha mkaka wa watu anapigwa milioni 2 wakati hiyo milioni 2 mngeenda kufanya mtaji. Bwana Yesu asifiwe. Haya, niende kwenye upande wa wadada. Wadada, Bwana asifiwe. Kwa wadada, jiandae kuwa msimamizi wa sheria za familia. Hapo utasoma ile Mithali 1:8. Jiandae. We mdada, Bwana asifiwe. Unajua kuna shida kubwa sana, na mimi huwa nawagonga tu wasichana, nawagonga kweli kweli. Yaani yuko hivi, yaani Mr. wangu, yaani kuna watu wana vimitizamo ambavyo unatamani uchukue fimbo uwachape kwenye miguu ili akili akilukaluka labda akili itastuka. Yaani yuko hivi anawaza hivi, yaani ile siku ya harusi yaani nitavaa shela yangu, yani, lakini ukimtizama huku ndani ni kama vile anataka kuwajibu watu fulani hivi. Nisikilize mdada, harusi sio shela nyeupe. Unanisikia mdada? Harusi ukiingia kule ndani, wewe ndio msimamizi wa sheria. Baba anatoa sera, baba anatoa mafundisho, lakini yale kinachofundishwa kuhakikisha mle ndani ndicho wanachokiishi ni mwanamke. Mwanamke kwenye Mithali 31 inasema hivi, mume wake hujulikana malangoni pa mji. Enzi hizo malangoni pa mji ni mahali kwenye serikali kuu, mahali ambako sera na sheria za nchi za mji zinatungwa. Lakini huyu baba ili akae kwenye malango ya mji anategemea mwanamke ambaye ni burudoza, anamtegemeza, anamuinua, anamtia moyo. Sasa wewe unadhania unaenda tu kuuza hiyo English figure.